Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Hatimaye shabiki aliyepigwa na mwimbaji wa Nigeria Burna Boy ameibuka na kuvunja ukimya juu ya tukio lililotokea usiku wa kusherehekea mwaka mpya katika tamasha la Greater Lagos Countdown 2025. Sikuwa na lengo la kumzuru Burna Boy, kwani mimi ni mwanamuziki, nilitaka kutumia nafasi ile nione kama atanikubalia kutumbuiza naye pamoja jukwaani, alisema huyu shabiki ambaye alipigwa na Burna Boy pale jukwaani, kama unaona video hii hapo inapopita. So kama unakumbuka usiku wa kukaribisha mwaka mpya Burna Boy alitrend kwa kugoma kuendelea na show baada ya shabiki huyo kumrukia jukwaani. Sasa je, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Yaani kama chukulia uhusika wa huyo shabiki.
Afternoon, everyone. I see my video flying around about what happened between me and Burna Boy on stage the other time. It's not that I didn't mean to harm him, right? I just wanted to, like, as a fan, just to embrace him. So I don't know it will turn out that way. So for people saying that maybe the guy wanted to harm or something, no, I don't mean harm. I'm also a musician. So I just want to use the opportunity and request for the show. Maybe he can accept me and perform on his stage that very day. So that's the reason why of what happened that day. I've been going to Burna Boy show for a long time. I'm one of his big fans. So that's what happened. I felt so embarrassed though, but I do not blame him though, because he's the only one that know what he was thinking that moment. So that please share it to him so you can get to him and see what.
Sasa watu wengi wamejitokeza kwenye mitandao mbalimbali na kutoa maoni yao katika posti hizo hapo ambazo zinaendelea, hasa posti ya leo ya ujamaa ambaye shabiki ambaye alipigwa na Burna Boy. Umeona bana, watu wengi sana wameshare mitazamo yao juu ya kilichotokea Burna Boy kumpiga huyu hapa mzee baba. Umeona bana, huyu hapa anaitwa Mrasta anasema kama unaamini tunatakiwa tupunguze shobo, Raiki hapa watu kama sisi hatupendagi shobo. Umeona bana. Kevin yeye anasema njia aliyotumia sio sahihi, ilikuwa lazima azibuliwe. Alafu huyu anaitwa Colgate anasema kikubwa utrend bro. Alafu mwingine anaitwa Mrangida anasema kimbilieni kwa Yesu, anyway pole. Lakini kuna mwingine anasema DJ Max anasema sasa opportunity gani ile na wewe? Hayo yani anasema hata jamaa kakurumia, mimi ungekutana na buti la meno I mean. Jacqueline anasema na mtu kabisa anaonekana ameenda hapo kwa upendo, ndio maana alivyomkaribia alilala chini, ishara ya unyenyekevu, but sikujua kwa nini alimfanyia vile. Taina yeye anasema mimi nilijua ni Mondi ile stress, umeona bana. Lakini mwingine anaitwa Jacqueline anasema da, nilivyoona hiyo clip roho iliniuma, utasema nimefanyiwa mimi. Wasanii mjue tu kuwa tunawapenda sana, msitufanyie hivyo jamani. Lakini kuna hapa mwingine anaitwa Maskila anasema angekuwa ni mzungu wa kule kwa P Diddy wala asingemgusa. Lakini kuna mwingine anaitwa The Real Joyce anasema jamaa kazingua, huwezi mwendea mtu kwa staili hiyo tena, mtu sio mtu, mtu wa maana kabisa. Lakini mwingine anaitwa Pablo anasema kumbe na mtu aliingiliwa kinyume na maumbile anaweza kurusha teke. Okay, ina noma. Lakini kuna huyu hapa DJ Marco anasema wewe imagine uone mtu anakukaribia kwa speed hivyo juu ana silaha gani? Kura buti. Umeona bana. Huyu hapa mwingine anaitwa Harima anasema kwa shabiki watu wapunguze shobo. Kwa msanii amekosea kumpiga mtu anayetaka kumzuru asingelala chini. Kuna mwingine anaitwa Glad anasema kwani alikosea nini? Kwa nini watu mkijipata mnakuwa jeuri hivyo? Lakini mwingine anakuambia haache kutafuta au kutia huruma kwa watu. Kuna njia sahihi ya kufuata unapopataka hilo swala. Burna Boy ni nabii kujua kuwa ujanja kumsijua maana komenti yake kamaanisha nini, lakini nisome komenti ya mwisho ambayo huyu jamaa anaitwa Emotion anasema jana nililala mapema umeme ukakatika nikatoka nje. Okay, haina noma, komenti yake nishaisoma. Huyu mwingine anaitwa Lukaka anasema ameyataka kipenzi cha Wa TZ, naona watu wa udaku wapo kimya, angekuwa Diamond ndo kafanya hivi, naona hadi nyimbo watu wangetoa. Umeona bana, comment nyingi, lakini wewe pia unaweza ka share maoni yako, mtazamo wako kwamba ungekuwa ni wewe ungefanyaje. Umeona bana, hao walikuwa ni maoni ya watu hao wadau wa mitandaoni. Umeona bana, comment zipo nyingi, lakini nimeona ni share na hizo chache. Nikukumbushe kwa wewe ambaye umeingia kwenye hapa channel yetu na hujaweza kusubscribe, basi uweze kusubscribe sasa hivi, ili kila habari ambayo tutakuwa tunaweka kwenye hapa TV yetu ya Mega TV Online unakuwa unaipata kwa wakati. Usisahau pia kugusa alama kengele ambayo itatokea, yani unaiturn on. Mimi naitwa Mr. Update, hao msanuaji wa Mega TV Online na kusanua kama hivi vitu ambavyo vinatokea, update za chap chap na kusanua ka hivyo, na nikutakia siku njema sana mtu wangu. Ciao.
Mega TV Online.